Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Moja katika miujiza ya Qurani, miujiza wa fasaha uliokuwemo katika aya zake, katika maneno yake yaliyotumika Qurani. Leo tukitizama mfano namna gani aya moja inavyogawika kwa mapande, ukachukua kila sehemu katika mapande haya na maana yake, utaona kwamba haya maneno hayajaandikwa na binadamu basi, ila isipokuwa Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio aliandika. Leo tunajua kwamba bibie wa aya zote za Qur'ani ni Ayatul Kursi. Tukitizama leo kwa mtazamo wa yale yaliyotajwa katika aya hii, kitu cha kwanza tutaweza kuigawa hii aya kwa sehemu tisa. Sehemu tisa, alafu tutazame hizo sehemu namna gani maana inavyotupa. Tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tunaanza kwa aya Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Kama tutaigawa aya hii, basi tunaweza kuigawa kwa sehemu tisa. Sehemu ya mwanzo tutaona unasoma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Sehemu ya pili la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sehemu ya tatu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sehemu ya nne man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Sehemu ya tano ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sehemu ya sita wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Sehemu ya saba wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. Sehemu ya nane wala yauduhu hifdhuhuma, na sehemu ya mwisho wa huwa al-aliyyul azim. Sasa kama tutaigawa na tukatazama maana iliyokusanya aya hii, kama tutaigawa sehemu vipande vipande, tutachukua sehemu za mwanzo nne, halafu tutatazama sehemu nne za chini nane, na aya ya kati na kati kipande cha tano, sehemu ya tano. Utaona kwamba mwanzo inasema Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Allah, naam, hakuna Mola, hakuna Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye alhayy, yeye ndiyo ni hai daiman, alqayyum, mwenye kusimamia mambo yote milele. Hiyo maana sehemu ya mwanzo. Na katika aya hii kuna sifa mbili katika sifa za Allah, alhayy walqayyum. Tukichukua kipande cha mwanzo tukazigawa sehemu nne, vipande vinne vya mwanzo, tukaifanya aya kipande cha tano cha katikati, yaalamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, halafu tukachukua 6, 7, 8, 9 vipande vinne vya mwisho, turudi kinyume, ya mwanzo kwa ya tisa, ya pili na kwa ya nane, ya tatu kwa ya saba, ya nne kwa ya sita, halafu ya tano katikati. Ukitazama aya ya mwanzo, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mna sifa mbili za Allah na huwa alhayy, na sifa ya pili alqayyum. Kipande cha mwisho mna sifa mbili za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa al-aliyyul azim, na yeye ndiye aliye juu kabisa na aliyekuwa adhim, aliyekuwa mkubwa kabisa. Tukitazama kipande cha pili, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah yeye hashikwi na usingizi wala kulala. Sina usingizi mdogo, naum usingizi mkubwa, la usingizi mdogo wala usingizi mkubwa. Bimaana kwamba anashughulikia vitu vyake vyote hivi. Ina maana kwamba ikiwa halali wala hasinzii, ina maana kwamba wakati wote yupo katika kutazama vitu alivyoviumba. Halafu kipande cha nane chini Cha pili kutoka chini, wala yauduhu hifdhuhuma, wala haemewi wala hashindwi na kuvilinda hivyo vitu. Ikiwa kipande cha pili cha mwanzo kwamba la hasinzii wala halali, kipande cha pili kutoka chini wala yaudu hifdhuhuma, haemewi wala hashindwi kuvilinda vitu hivi. Kipande cha tatu, lahu ma fi samawati wa ma fi ardhi, ni vyake vyote peke yake vilivyokuwemo mbinguni na vilivyokuwemo katika ardhi. Kipande cha tatu kutoka chini, wasia kursiyuhu samawati wal ardhi, kiti chake, ufalme wake, enzi yake imeenea, imetanda mbinguni na ardhi. Kwa hivyo tazama maana zilivyokuja pamoja. Kipande cha nne kutoka juu, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani anayeweza kumwombea yeyote yule. Man dha alladhi, ni yupi yule ambaye yashfa, anaweza kusamehe, anaweza kuombea, indahu, kwake Allah, ila isipokuwa biidhnihi, kwa idhni yake, ila kwa amri yake. Huku kipande cha nne kutoka chini tunasema hivi, wala yuhituna bishaiin min ilmihi. Kwa hivyo sehemu ya nne, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, man dha alladhi, ni nani huyo ambaye yashfa'u indahu, anaweza kuombea mbele yake, kuombea wenziwe mbele yake, ila isipokuwa biidhni, kwa idhni yake. Hii ni sehemu ya nne kutoka juu, lakini sehemu ya nne kutoka chini inasema wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa. Hapa nini kitu chenye kufanana ni kwamba ya juu kwamba chochote hakuna anaweza kufanya ila kwa idhni yake, ila atakavyo mwenye Allah. Hapa ila biidhnihi inafatana na hapa wala yuhituna bishaiin min ilmihi, wala wao hawajui chochote katika vilivyo katika ujuzi wa Allah. Wala yuhituna, alihata biilm bimaana amezunguka kwa kujua ilmu ya kila kitu. La wala yuhituna bishaiin, wala wao hawajui chochote min ilmihi, kutokana na ilmu ya Allah, illa bima shaa, ila kwa idhni ya Allah, ila kwa anapotaka Allah kuwapa kitu katika ilmu lghaib. Hajui yoyote kiumbe chochote ila kwa kile anachokitaka Allah kumpa ajue. Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu hutoa ilmu kwa binadamu. Kitu kinachojulikana leo si sasa na wale waliokuwa wakijua kabla miaka 100, si sasa waliojua kabla karne 3, si sasa waliokuwa wakijua kabla karne 6, 7. Kila siku Mwenyezi Mungu anawapa watu binadamu ilmu zaidi, wanagundua mambo ambayo zamani walikuwa hajui. Mfano leo kumwambia TV mtu aliyeishi miaka 300 400 atakuona kama ndazimu ukimwelezea, au chochote kile kinachovumbuliwa sasa, Mwenyezi Mungu anawapa ilmu yao, hawezi kujua. Mengine katika ilmu al-ghaib ambao walikuwa wakipewa mitume kwa idhni yake, ila bimasha, anachotaka kumpa mtu anampa. Kwa hivyo pale, bismillah. Kwa kumalizia sehemu ndogo hii ya mwisho ni kwamba kipande cha nne cha juu, illa biidhnihi, kumekuja ila kwa idhni ya Allah, kwa pale anapotaka Allah, anapotoa ruhusa Allah. Na kipande cha nne kutoka chini, wala yuhituna bishai min ilmi illa bima shaa, illa atakavyo mwenyewe. Kwa hivyo wajhu almuqarana tunasema kufanana kwa hizi aya mbili, kwamba chochote katika hivi Mwenyezi Mungu atoe idhni yake, Mwenyezi Mungu anapotaka mwenyewe, ila biidhni, na hapa ila bima shaa. Na hao wanakuja kuombea wenzao mpaka Mwenyezi Mungu atoe elimu yake, atoe kwa elimu yake kwamba sasa hivi nimempa idhni huyu apewe shafaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na hakuna mwenye kujua. Pengine unakuja kumwombea mtu shafaa na hastahiki shafaa. Kwa hivyo hakuna anayejua elimu ya Allah peke yake, ila kile anachotaka kuwapa watu. Kwa hivyo wajhi muqarana hapa, uso au mfumo, sehemu ya kufanana ni biidhnihi na bimasha. Halafu aya ya 5 iko katikati baina sehemu mbili, ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yaliyo mbele kwao na yaliyokuwa nyuma kwao, bali anajua kila kitu. Na hii ndiyo ikawa ni aya adham aya katika Al-Quran, sayyida ay Al-Quran, ni bibie wa aya zote za Qurani. Hivi ndivyo baadhi ya watu waliochunguza wakaona kwamba aya hii na sifa hizi.
Wallahu a'lam.